Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo Mungu ametupendelea, tuko na mgeni wetu ambaye naweza nikakwambia ushuhuda wake, hata uwe mtu wa aina gani, yaani utakufanya uache kila unachokifanya uusikilize. Kwa kukupa hinti tu kidogo, ni kwamba alikuwa amehukumiwa kifungo, sio kifungo, alikuwa amehukumiwa kifo ya kutoka kwenye kifo ikashuka kifungo cha maisha, lakini ikafikia Mungu akamtoa gerezani. Sasa katika hizo prosesi zote, nataka yeye mwenyewe atuambie ilikuwaje, kitu gani kilichopelekea mpaka akafika gerezani au mpaka akaenda kufungwa, kitu gani kilichopelekea mpaka akahukumiwa kifo, na vipi alikutana na Yesu mpaka leo anaweza kutoa ushuhuda huu ambao sikutanii, utakaposikiliza lazima usisimke. Kwa hiyo bila kupoteza wakati, ninaomba nikukaribishe mtumishi, ujitambulishe kwa majina na pia uendelee, na Mungu akubariki sana. Karibu.
Karibu sana.
Amina, amina. Kwa majina ninaitwa Crispin Juma Mkude. Ninaweza kusema kwamba kwa sasa napozungumza nimeokoka na ninampenda Yesu,
Amen.
Amen.
na nimeona ni vizuri zaidi na mimi nizungumze jinsi Mungu alivyo na jinsi nilivyokutana naye, kwa maana hata nikisoma kitabu cha Daniel sura ya 4, Nebukadreza pia aliwahi kusema kwamba nimeona vyema kutangaza habari za ishara na maajabu aliyonitendea Mungu.
Mm.
Yaani Mungu alimtendea maajabu, na mimi pia nimeona maajabu.
Amen. Mm.
Kwa hiyo ni lazima nishuhudie maajabu ambayo niliyokutana nayo katika maisha yangu, hasa kutokana na huyu Mungu. Jambo nililojifunza katika kuishi kwangu, kwa maana mimi nimeishi miaka 34 gerezani, ni kwamba huyu Mungu ambaye anaitwa Mungu ni mkali kuliko wakali wote, lakini pia ana upendo na ana huruma kuliko wenye huruma wote.
Mm. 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 Amen.
Amen.
Hilo ndio nimejifunza. Na halafu nimejifunza maajabu na miujiza yake huwatokea hata wasioamini,
Mm.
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 lakini pia na wanaoamini. Kwa wasioamini huwa yanawatokea maajabu makali na viboko, na kwa wale walioamini huwa wanaokolewa na kutendewa yaliyo mema.
Amen.
Amen.
Huyo ndio Mungu ambaye nimemuona. Nebukadreza aliona jinsi Mungu alivyomtokea kwa ukali ambao asiyopata kuona, na mimi pia napata kuona hivyo.
Mm.
Sasa katika maisha ni kwamba mimi nilichokuwa najua ni kwamba mwanadamu ukiwa na elimu inatosha, halafu ukiwa na nyumba, ukiwa una pesa, ukiwa una mke mzuri, niliona hayo ndio maisha yanayotosha.
Mm.
Kwa kweli sikumuhitaji sana Mungu wala sikumuhitaji sana huyu Yesu, kwa sababu nilikuwa sina kazi nao katika maisha yangu.
Mm.
Mm.
Zaidi sana mimi nilijua uwe na pesa. Kwa hiyo nilizipenda pesa, nilikuwa nafikiria pesa. Mipango yangu ni habari za pesa. Marafiki zangu ni wale wenye pesa, na kama mtu hana pesa sikuona kama anaweza kunieleza chochote cha msingi, kwa
Esa. Ana thamani.
Mm.
sababu nilijua pesa na dini
Mm.
Ndio jibu.
kidogo nilitaka. Kwa sababu gani? Utakapokufa ili wakuzike nayo, wasomesome dua basi, lakini sio kwa sababu nyingineyo.
Mm.
Kwa hiyo nimesoma, ni mchumi, ingawa sio lazima nilieleze sana, na ushuhuda huu nilikuwa nisishuhudie kwa sababu niliona kama CV yangu inashuka sana, lakini nimeona ziko dalili za kutaka kukemewa na Mungu. Kwa nini nisizungumze? Kwa sababu Mungu amenitendea mambo makuu sana.
Amen.
Amen.
Na nilikuwa nafanya biashara pale Morogoro nikiwa na maduka matatu.
Mm. Mm.
Nilikuwa na duka la vifaa vya ujenzi, nilikuwa na duka kwa ajili ya spare parts, na nilikuwa na duka la kawaida, lakini pia linalopatikana biashara adimu kama vile nguo za wakati ule ambao hazipatikani ovyo, kanga za Mombasa na vitu vingine.
Mm.
Kwa hiyo Niliendelea nikajiona nina maisha mazuri sana.
Mm.
Huo ni mwaka gani sasa?
Lakini basi hiyo mwaka 1982 na 83.
Samahani, huo ulikuwa ni mwaka Okay. Mm.
Yeah.
Mm.
Ehe, wakati huo bidhaa zilikuwa ni vigumu sana kupatikana, adimu.
Adimu. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa miongoni niliyojiona nimefanikiwa kwa kugundua bidhaa adimu zinapatikanaje.
Mm.
Shughuli zangu nyingi zilikuwa ni biashara za magendo. Watu wananiletea, wanajua wanakotoa na mimi nanunua, basi naendelea vizuri. Na kingine nilichoongezea baada ya kuwa na pesa na nyumba, lakini niliona niwe na mganga ambaye huyu kazi yake atakuwa anasoma nyota zangu, mienendo yangu. Nilijua kwamba ndio kinga sahihi katika maisha yangu.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo nilijiona nina kila kitu na wala hakuna kitu kitakachoniweza, nilivyofikiri mwenyewe na nilivyojipanga sawa sawa.
Mm.
Mm.
Sasa vitu ambavyo vimeniponza na vitu ambavyo vikanifanya niingie gerezani, zile biashara nilizokuwa nanunua za magendo, kumbe nilikuwa ninatembea katika ukingo wenye shimo lenye udongo wa utelezi, kwamba ukiteleza ukitumbukia kutoka kwake ni vigumu.
Mm. Mm. Namna kukutu. Mm.
Katika shimo la udongo wa utelezi utakuta katika Zaburi sura 40 utaona hiyo udongo wa utelezi ni hatari.
Mm.
Sasa nilikuwa na mtu mmoja anaitwa Idi.
Mm.
Huyo mtu ni rafiki yangu, lakini yeye alikuwa anaweza kuleta bidhaa za kila aina anayoitaka, akidai kwamba zinapatikana katika Kenya, wapi na nchi jirani.
Mm. Mm.
Mimi sikutaka kujua zaidi, lakini nilichojua kwamba mradi niwe na bidhaa.
Mm.
Sasa katika maendeleo ya namna hiyo, iko siku moja akaniambia kwamba jiandae, naleta bidhaa usiku leo, kwa sababu magari yako njiani yanakuja. Kwa kweli nikajiandaa ili nije kupokea niweke kwenye godauni langu, lakini sikumuona siku hiyo. Ila asubuhi nilimuona mtu mwingine akaja akanisalimia, akasema anaomba azungumze na mimi.
Mm.
Akajitambulisha jina lake na akasema kwamba je, unamfahamu rafiki yako Idi?
Mm.
Nikasema ni kweli namfahamu. Akasema basi nataka nikupe taarifa kwamba huyu Idi hutamuona tena katika maisha yako kwa sasa hivi. Nikamwambia kwa nini?
Wow.
Sasa nikaanza kuwaza.
Hukumuona Idi?
Nikaambiwa amekufa kwenye tukio la ujambazi. Jambo hili lilinishtua sana,
Mm.
Mm.
lakini nikaona sasa, kwa sababu tulikuwa pia ni majirani, nikaona nisishuhudie hata mazishi yake, ngoja kwanza nijifanye kusafiri kidogo kwa biashara zingine kama biashara, ili nipumzike, yule azikwe, afu ndio nirudi niendelee na shughuli zangu kama kawaida.
Mm.
Kwa hiyo niliondoka zangu nikamwaga mke wangu kwamba nakwenda Ifakara kwa ajili ya shughuli za biashara. Nikaenda kule nikatafuta gesti nikalala, lakini sikuwa na amani kabisa.
Samahani, kabla hujaenda mbali hapo, wewe ulikuwa unajua kama Idi alikuwa ni jambazi au wewe ulikuwa unajua ni mfanyabiashara mwenzio tu?
Yes. Nilikuwa najua ni mfanyabiashara, ila aliyetuzidi kwa maarifa, kwa sababu alikuwa analeta bidhaa ambazo mimi siwezi kupata.
Okay. Okay.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo nilijiona salama kabisa. Sasa nilipofika kule Ifakara, nimelala asubuhi kama saa 11 alfajiri, nikaamka nikakaa kwenye kitanda nafikiria, sasa huyu Idi kama amekufa, ni kweli nitapata bidhaa kweli kiurahisi namna ile kama yule aliyoniahidi mwenzake yule? Nikawaza sana. Wakati nawaza namna hiyo, ghafla katika chumba kile nikaona mwanga umeingia wa ghafla, yani ukafanya wa, nikashtuka, mwanga ule ukawa umezidi taa ya umeme ambayo ilikuwemo katika chumba kile.
Mm.
Nilipowaza hiki kinaweza kuwa nini, ghafla nikaona watu watatu wametokea, lakini wakiwa hewani hewani, wamefunikwa na mawingu, lakini kuanzia kifuani kwenda mpaka usoni wanaonekana vizuri.
Mm.
Mm.
Wale watu walivaa nguo nyeupe lakini zinazometameta, walikuwa ni wazuri sana kwa sura, lakini walikuwa wamekasirika.
Mm.
Ingawa walikuwa wazuri kwa sura, lakini ukiwaangalia katika uso wao wamekasirika. Mmoja akapoint kidole kwangu, yani kama anaonyesha wenzake ndio huyu.
Mm.
Nikashtuka, bado nashangaa, nikaona mmoja wa katikati akatoa pingu. Pingu zile zilikuwa zinang'aa sana, zilikuwa za shaba, tena zikatoa mvumo kabisa wa! Nikaona ghafla kwamba hapa ngoja nitoke katika chumba hiki, kwa sababu sio ndoto na mimi naona waziwazi.
Mm.
Sasa nikaona ngoja nitoke. Nilipojaribu ili nisimame, miguu yangu ikawa imekufa ganzi, utafikiri nimeweka vibao badala ya miguu, hakuna kusema wala haitikisiki.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuinuka na kutoka katika mlango niwaache watu wale, nikashindwa.
Mm. Nimeshindwa.
Mm.
Nikaona labda niite, nipige kelele, waje watu wanisaidie, wafanyakazi wa
Mm.
Wagesi.
Okay.
gesti ile.
Mm.
Nikapanua mdomo, mdomo ukabaki wazi, lakini sauti ikawa haitoki.
Mise.
Sasa nikaona inakuwaje? Nikaona basi nigeuze kichwa nisiwatazame watu wale.
Mm.
Kichwa nikageuza, lakini cha ajabu macho yakabaki kule kule yanawaona. Yaani kama vile umegeuza kichwa lakini macho umeyasahau kule.
Hiyo inatisha. Mm.
Niliogopa, ghafla wakarusha zile pingu katika mikono, naziona hivi hivi zikaja. Nikajaribu nikwepeshe mikono, ndio kwanza nikajiseti vizuri zaidi.
Mm.
Mm.
Wale watu wakatoweka. Nikapata wasiwasi mkubwa sana.
Mm.
Ilipofika saa 12 kasorobo, nikaamka, nilinawa tu uso. Nakumbuka hata begi yangu niliisahau, sikuikumbuka.
Mm.
Nilirudi bila begi la nguo. Nikapanda gari ambayo nilipanda basi, nikarudi Morogoro.
Morogoro.
Na kwa sababu barabara za wakati huo zilikuwa ni changamoto sana na mvua zinanyesha, kwa hiyo gari tulirudi kwa tabu sana.
Ni rafu. Mm.
Nikashtuka nafika saa 1 usiku nyumbani kwangu. Nilipofika nikamkuta mke wangu akiwa na kaka yake. Nikamwambia, jamani, habari za hapa? Mke wangu kasema habari za hapa ni mbaya.
Mm.
Nikasema kwa nini mbaya? Akasema ni mbaya kwa sababu Idi rafiki yako amefariki
Mm.
dunia na amepigwa risasi kwenye ujambazi. Hivi yule shemeji alikuwa jambazi? Nikasema mimi sijui, shauri lake, kama alikuwa ujambazi kapigwa risasi, shauri lake. Akasema ndio, lakini polisi nao wanakuhitaji, wamesema ukirudi wanakuhitaji wakuone.
Eh. Mm.
Nikasema wananihitaji kwa sababu gani? Wakasema hatuwezi kujua. Hofu ikaongezeka, ingawa nilijifanya sina hofu.
Mm.
Saa ile ile nikafunga safari nikaenda kwa mganga wangu, mganga wa kitabu anayejua kusoma, mwenye elimu ya ahera anaitwa, anayejua kusoma nyota na vitu mbalimbali.
Mm.
Kumbe kuna elimu akhera na dunia.
Huyo elimu dunia sasa.
Eh.
Baada ya kufika nikamwambia, bwana ustazi, kuna shida kwa sababu nilikuwa sehemu lakini nikaona watu nisiowajua wakajitokeza tu, lakini wakanirushia pingu katika mikono, alafu wale watu wamefunikwa na mawingu.
Mm. Mm.
Sasa nini maana yake?
Mm.
Naye akaanza kushangaa. Sasa na mimi nikaanza kuogopa zaidi, kwa sababu yule niliofikiri ndio tegemeo, naye anaanza kuogopa na kushangaa.
Mm.
Akasema kwani ilikuwa ndoto? Nikamwambia sio ndoto, niliona waziwazi live hivi hivi.
Mm.
Akasema naona uje kaa kama siku mbili ya tatu, njoo tuangalie itakuwaje. Nikaenda sehemu nyingine kwa shehe, nikamwambia shehe, hebu niambie, nimeona hivi, nimeona watu wamenifunga pingu. Naye akashangaa, akasema tuonane siku nyingine tujue habari zake.
Mm.
Nikaona hayo yamenikuta. Nikaona sasa mbinu nyingine ya haraka, niende kwa mkuu wa upelelezi, kwa sababu kwa wakati huo wote niliwatengeneza kuwa rafiki ili wanilinde katika maisha na mambo yangu.
Mm.
Nikaenda asubuhi asubuhi nikamkuta, akasema mbona asubuhi hivi? Nikamwambia nina shida, nimekuletea hela ya matumizi kidogo rafiki yangu. Akasema alright, asante. Nikamwambia mbona mnaniita hapa polisi, kuna tatizo gani? Akasema yule rafiki yako Idi huwa mnaongozana wote, amekufa katika tukio la ujambazi.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunatafuta watu wanayemjua ili tuwaulize kama hata watu waliokuwa na Idi ili tuzidi kupeleleza tujue ujambazi huo. Lakini pia kuna mwanamke wa Kihindi amefariki huko. Nikasema okay, sawa, lakini mimi sijui kwa sababu mimi ni mfanyabiashara mnajua, na hata sasa hivi Nina leseni zangu mnajua. Akasema sawa, uje kesho, nikishakuona nitaandika kwamba wewe nishakuona na hujui chochote. Basi nikaona vizuri, nikarudi nyumbani kwa furaha.
Mm.
Kesho yake nikafunga safari, ndio nikaja moja kwa moja mpaka polisi. Nilipofika pale, nilipojitambulisha, kumbe yule mtu alikuwa amepata uhamisho, yule askari niliyozungumza naye jana yake, na akamkabidhi mwingine, lakini kamwambia kwamba huyu mtu ni hatari.
Mm.
Wakati huo nilikuwa kijana, kijana huyu ni hatari, tena inawezekana ana sponsor majambazi. Kwa hiyo yule niliyomkuta akaniambia, ninazo taarifa zako, wewe una sponsor majambazi.
Uh-oh. Mm.
Nikamwambia hapana, ungemuuliza hata huyu ofisa huyu mwingine mkubwa atakwambia.
Mm.
Kasema huyu ndio kanihakikishia huyu una sponsor majambazi.
Mm.
Basi nikawekwa ndani na kesho yake nikapelekwa mahakamani na watu wengine watatu.
Mm.
Kwa hiyo tukawa watu wanne tunashtakiwa kumuua mwanamke wa Kihindi kwa kumpiga risasi, mtu ambaye hata sura yake siifahamu,
Mm.
Mm.
lakini ndio tukaanza kushtakiwa mahakamani. Sasa unaposhtakiwa huruhusiwi kujibu ndio au hapana, kwa sababu mpaka upelelezi
Mm.
Ukamilike.
utakapokamilika utajibu ukiwa mahakama kuu. Basi nikaenda rumande. Kwa kweli nilianza kuingia sehemu yenye huzuni, yenye watu wengi, kulala kwenye chumba cha watu wengi, lakini nikahisi, nikaona, lakini kwa kuwa na fedha hivi vitu nitarahisisha tu, ndio nilivyowaza.
Mm.
Sasa nikamwambia mke wangu, nikamwambia nakutuma kazi moja, utafute mchawi. Huyu mchawi aloge hii kesi kabla sijashughulikia zaidi.
Mm.
Akaniambia usio na wasiwasi, nipe siku chache. Na kweli baada ya siku kama 14 nilipofika mahakamani nikamkuta mke wangu yule akiwa na huyo mganga.
Mm. Na mchawi. Mm.
Akanipa mkono pale, akasema sasa sikiliza, kuanzia sasa hivi leo tunahesabu siku moja, itakapofika siku ya 40 wewe utaachiwa huru. Kwa hiyo vumilia katika hizi siku chache, lakini nguo zako zitafuliwa huku nje na zitaletwa uvae, na chakula utakachokula usiwagawie watu wengine, kwa sababu vitakuwa na dawa.
Okay.
Nikamwambia vizuri. Tukaingia mahakamani pale, hakimu akauliza vipi mwendesha mashtaka pale, prosecutor akasema upelelezi bado.
Mm.
Hakimu alikuja juu kwamba upelelezi gani kila siku bado, kesi yenyewe imefanyika hapa hapa katika Morogoro hii, mkoa huu huu, askari mko hapa hapa. Mimi sikubaliani na mambo haya. Mi nasema hivi, kuanzia sasa hii kesi nitaisikiliza sikiliza, ikifika siku 40 mimi moja kwa moja nitaifuta, nitatoa maamuzi ya kufuta kama msipokamilisha upelelezi.
Natoa maamuzi.
Saa hiyo hiyo nikajua kweli sasa kumbe huyu mchawi huyu anafanya kazi vizuri sana.
Mganga umefanya kazi.
Nikamwambia mke wangu, umtunze sana huyu, umpe kama akitaka fedha mpe, chochote ambacho atahitaji, si matumizi ya aina yote mpatie, kwa sababu huyu sasa matatizo yatakuwa yameisha.
Mm.
Basi nikaenda kwa furaha, nikawaambia wale majambazi nilioshtakiwa nao kwamba sikilizeni, mi naanza kutoa fedha zangu juu mpaka kwa waganga huko. Kwa hiyo mtakapotoka sasa mtafute hizo mali mniletee ili kufidia. Wakasema hamna wasiwasi, tutafanya hivyo. Basi ikafika siku hiyo ya 40, mission zikapigwa ikaenda mpaka siku ikawa ya 40. Siku hiyo nikafika mahakamani, hakimu ni yule yule, PP ni yule yule, kasema upelelezi bado, wala hakimu hakushtuka wala hajakumbuka ahadi yake alichokisema kwamba okay, siku 14 zingine. Nikaangalia mke wangu simuoni, ndugu zangu wanaokuwa wanakuja kuniona siwaoni, nikaona what happened, nini sasa?
Mm.
Basi nikarudi zangu rumande. Niliporudishwa rumande mchana, akaja mfanyakazi wa nyumbani kwangu ambaye mara nyingi ananiletea chakula, akasema kuna tatizo nyumbani, yule mganga amekufa usiku. Kwa hiyo ile siku ya 40 ya kuamkia siku ya 40, yule mganga amekufa nyumbani kwangu.
Mm.
Mm.
Badala ya mimi kutoka, kafa mganga.
Mm.
Kitu hicho nilikishtuka zaidi na nikashangaa, sasa inakuwa nini maana yake kitu
Mm.
Mm.
kama hicho.
Mm.
Na wakaniambia mke wako amewekwa polisi huko kwa uchunguzi zaidi, labda alimwekea sumu au itakuwaje. Nikakaa bila amani, nikaona matatizo yanaongezeka.
Mm.
Siku kama 5 hivi ndio akaja mke wangu akasema, nimeachiwa, lakini usinitume tena kwa waganga, kwa sababu huyu mganga amekufa nyumbani bila sababu zozote, na alisema siku ya 40. Sasa 40 mbona kafai na kuwaje?
Mm.
Nikamwambia ngoja tunyamaze, na mimi sikutumi tena, ila sasa tafuta mpelelezi wa kesi hii umpe fedha ili afute kesi.
Mm.
Kasema hilo naona naweza kweli. Baada ya kama siku mbili tatu akaja akasema nimeshampa fedha, kasema ukienda safari, mkienda tu kesi inafutwa. Nikasubiri bado siku 2 kwenda mahakamani, nikakuta yule mpelelezi anaingia kule mahabusu, no, anaingia kafungwa
Kahamishwa. Kafungwa.
miaka 5.
Eh.
Sasa nikashangaa alipoingia, nikamuuliza, hello mister, anaitwa Archibald, vipi bwana?
Mm.
Akasema bwana, nashindwa hata kuelezea. Ilikuwa juzi nimekunywa pombe, nikaa kwenye gari tena ya polisi, nikaenda nyumbani kwa bosi, ni mtani wangu, rafiki yangu, amekaa kwenye kiti, nikamwambia leo nitakukanyaga hapo usipoondoka.
Mm.
Akasema nikanyage kama mwanaume kweli. Akasema nikakanyaga accelerator, lakini mguu kang'ang'ania kwenye mgonga kweli pale kwenye kiti shtaka. Kwa hiyo nimefungwa miaka 5. Nikamwambia vipi kuhusu ile kesi?
Mitano. Mm. Mm.
Vipi kuhusu ile kesi? Akasema kesi ndio ilikuwa labda nifute kesho, lakini sasa sijaifuta, kwa hiyo tafuteni namna nyingine, kwa hiyo kwa sababu mimi nimeshafungwa.
Mm.
Mm.
Sasa nikaanza kuona mambo nimeshindwa, kwa sababu wachawi nimeshindwa, kutoa fedha niachiwe nimeshindwa.
You know. Mm. Mm. Zimeshinda. Mm.
Nikaanza kukata tamaa na kuona what is this, kwa sababu kumbe unaweza ukawa na mali, unaweza ukawa fedha na kila kitu, lakini kama hutakuwa na Mungu,
Mm.
Mm.
kwa kweli ni sawasawa unatembea katika ukingo wa shimo lenye udongo wa utelezi, utateleza, utatumbukia.
Mm.
Mm.
Sasa nikaanza kufikiria itakuwaje.
Mm.
Ndio neema ya Mungu ikashuka, kwa sababu kuna mzee mmoja alikuwa anakuja kuhubiri, anaitwa Peter Diu, alikuwa ni mwinjilisti, alikuja kuhubiri gerezani, kusalimia na kuhubiri, ana kibali. Sasa huwa tunakusanyika wote mahabusu tumsikilize. Mimi nilikuwa napenda jinsi anavyorukaruka na kuhubiri, nimsikilize. Ndio akasema siku hii kwamba jamani, mnakumbuka kwamba Nebukadreza katika Biblia alifungwa pingu, lakini sasa nimeonyeshwa kuna kijana mmoja hapa hapa amefungwa pingu na hivi karibuni atakufa kama asipomwamini Yesu, kwa sababu uovu wake umeshafika mpaka kwenye kiti cha enzi.
Mm. Oh.
Kitu hicho kilinishtua, nilishtuka, nilikaa chini ghafla kwenye vumbi,
Mm. Mm.
mpaka watu wakashangaa una tatizo gani, lakini nikashindwa jinsi ya kujieleza, kwa sababu kagusa zile zile pingu, na kweli ni mimi niliyofungwa pingu.
Mm. Yeah.
Alipowaita watu mbele, mi nikagoma kidogo, watu wakajitokeza wakampokea Yesu kwa Bwana Mwokozi. Akasema yule kijana nilimkalili, lakini hajajitokeza hapa, ole wako, lakini utakufa hivi karibuni. Sasa kwa sababu sikupenda kufa, ikabidi nikaona hii itaweza kuwa kweli, ngoja nitokee.
Eh. Mm.
Mm.
Katokea akasema yes, ni wewe hapo, piga magoti. Basi nikamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi mwaka 1983, naona kitu kama mwezi wa 7, kwa sababu niliingia kama mwezi wa 4 hivi.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Basi moja kwa moja mambo yakawa namna hiyo. Nikaona sasa labda nimuulize, je, wale watu walinifunga pingu ni wa aina gani? Lakini sikupata nafasi ya kumuuliza, akatuachia Biblia tu akaondoka.
Mm.
Sasa nikaona ni lazima nianze kujifunza Biblia sasa. Akapata chumba cha kukutania huko kwetu na sali, lakini Biblia ilikuwa ngumu sana kwangu. Nikafikiri elimu hii niliyokuwa nayo tu ya kusoma hivi hivi ndio utajua Biblia haraka. Nikaanza nataka nisome mwisho mwisho nione na mwanzo mwanzo nione, lakini nikakutana na kitabu cha Ufunuo mara kisha nikaona Nikaonyeshwa, nikaona haieleweki. Mara nikaona joka, mara mbingu zimefunguliwa, nikaona sasa hapa inakuwa ni matatizo. Hili neno la Mungu limekaaje kaaje? Nikajaribu kufikiria sehemu nyingine, naona ukoo huu wa Yesu, Adamu kamzaa huyu
Mwanzo.
Mathayo.
kamzaa, nikaona sasa hapa tunaanzia kusoma wapi?
Mathayo 1.
Nikaona kwa kweli nayo ni matatizo.
Mm.
Mm.
Lakini katika kusoma soma Biblia nikaona kitabu kimeandikwa Esther.
Mm.
Nikaona hapa tena kuna wanawake pia wanaandikwa kwenye kitabu. Niliposoma nikaona aha, kuna Malkia Vashti hakosa utii, katolewa. Hakukawa na mashindano ya kuchagua wanawake wazuri pale.
Mashindano ya urembo.
Sasa mimi nikawa shabiki wa kutaka kuona imekuwaje pale.
Mm.
Katika kusoma nikaona Esther amepata neema akachaguliwa kuwa malkia, lakini ikaingia shida kwa sababu Wayahudi walitaka wauawe,
Mm. Yeah.
Mm.
walitakiwa kuuawa.
Yeah.
Sasa pale nikaona itakuwa katika kusoma nikaona Wayahudi waliomba, walilia, wakafunga mpaka malkia naye akafunga, halafu wakashinda, hawakuuawa tena.
Mm.
Ndio nikawaambia wenzangu, jamani, mnaona kitabu hiki tusome sana. Kwa hiyo tukawa tunasoma kwa sauti mpaka kinaisha, tunasoma kwa sauti. Tukasema sasa tufanyie kazi. Fanyeje? Tufunge na kuomba siku 3 kila wiki, bila kula bila kunywa, kila wiki siku 3, mpaka Mungu aje ashuke atupiganie katika shida yetu hii. Wakaafiki, wakapiga makofi. Tukaweka nadhiri kwa Mungu kwamba sisi hatuwezi kula au hatutaacha kufunga mpaka ushuke tukuone kwamba kweli umeshuka kwa ajili ya kutupigania katika shida zetu. Basi tukaanza kufunga, tukaweka makundi mawili. Kundi moja linafunga siku 3, likimaliza linaingia kundi hili siku 3. Tukaendelea namna hiyo, lakini mwezi ulipita, mwezi wa pili ukapita. Ya
Samahani mchungaji, mlikuwa mnafunga kavu za bila kula au mlikuwa mnafungua jioni?
hiyo ni kavu bila kula. Mimi funga hii ya kula jioni nilikuwa sijajuaga. Mimi nilikuwa najua siku moja maana yake masaa 24. Ndio hesabu zetu za kule tulikuwa tunajua Sasa mimi nilikuwa na hizo ndio nilizozoea, na hata huko gerezani wanazaendelea hizo.
Mm.
Ndio ilivyo kwamba one day 24 hours ndio tulikuwa tunafanya hivyo. Sasa nikisema hivyo siku 3, maana yake hamna kula, hamna kunywa siku ya kwanza, ya pili na ya tatu. Njaa ilikuwa inauma mwanzo mpaka usiku ukilala unageuka geuka, usingizi hauji.
Mm.
Na tukaanza kama kukonda, mpaka hata mkuu wa gereza akasema, dini yenu inakuwa nzuri, mnasema mvuti sigara wala sio kuvuta bange, mnatangaza vizuri, lakini mbona wenyewe mnakonda?
Mm.
Mm.
Maza. Lakini ule mwezi wa tatu kabla haujaisha, siku moja asubuhi kitu saa 11 kabla gereza halijafunguliwa, maana watu wanafunguliwa saa 12, ghafla nikaona kama mwanga wa blue katika chumba kile tulicholala na watu wengine watano, no, watu wengine 7 walikuwa. Nilipoangalia mwili ukawa gans, lakini masikio nikakuta yanazibuka, na nikasikia sauti kwa mara ya kwanza katika maisha yangu ikisema, mimi ndiye Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, nimekusamehe dhambi zako zote, maovu yako yote, ila ufanye hivi, uhubiri, useme kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, halafu Yesu anaokoa, Yesu anasamehe dhambi.
Mm.
Ukihubiri namna hiyo, mimi nitakutoa, mimi Mungu nitakutoa. Hayo maneno nikasikia. Baadaye sauti ile ilipotoweka, nikawaambia watu niliolala nao katika chumba kile, ambao nao hawakuwa na imani moja na mimi. Nikasema, jamani, mmesikia sauti ya Mungu? Wao wakashangaa, kumbe ile sauti ilikuja kwa ajili yangu, lakini wenzangu hawakusikia.
Mm.
Mm.
Basi tulipotoka pale kufunguliwa, nikawatafuta wenzangu, maanake kila asubuhi tunakutana katika chumba, nikawaeleza neno hili. Basi wakasema sawa, lakini hatutafungua, tutaendelea kufunga mpaka wote Mungu atutokee kama wewe alivyokuambia. Basi tukawa tunaendelea hivyo. Basi mimi kila mtu namshuhudia, muamini Yesu, Kwa sababu ni mwana wa Mungu, tena anasamehe dhambi na tena anaokoa. Hivyo hivyo hivyo. Watu wengi baadaye tukawa tukiimba, maana tukawa tunaimba, tukiimba tukaona watu wengine wanaanguka ghafla. Sasa tukawa hatujui kwa nini wanaanguka, wanaanguka.
Kwa sababu wewe ulikuwa sio Mkristo before.
Sasa tukashangaa wanaanguka wa inakuwa namna gani? Baadaye mpaka makamasi yanatoka, wale watu baadaye wanakuja kujiunga kwetu. Alipokuja mchungaji tukamhoji, hii inakuwaje? Mbona tukiimba watu wanaanguka huku, inakuwaje? Akasema hayo ni mapepo, nguvu ya Mungu mnayo.
Nguvu ya nini?
Kwa hiyo kazi yenu ni kukemea katika jina la Yesu. Akasema okay, basi. Na kweli tulikuwa tunakemea, watu wakaanza kuongezeka, wakaanza kumpenda Mungu, wakawa wengi wanampenda Mungu. Ikawa kila tunayemwombea kesi ashinde wanashinda, kila huyu kesi inashinda wanashinda, kila... Yani tukashangaa mpaka watu wakaanza kuingia pale, wakajua kwamba ukiingia hapa basi na kesi inakuisha. Ndio tulivyo na tuliona hivyo.
Mm.
Sasa mimi nilijua kwamba na mimi basi kesi yangu itakuwa imekwisha. Ghafla tukashtukia tumekaa miaka 5, lakini majambazi wengi waliokoka, hata wale tulioshtakiwa pamoja nao walikuwa wameokoka.
Amen.
Sasa ilipofika miaka 5 tukashtuka, tukaambia bwana, mbona tumekaa sana, inakuwaje? Sasa wakati huo sasa tuliacha kufunga kwa siku tatu tatu, siku mbili tu kwa wiki, basi hivyo hivyo. Nikamwambia mwenzangu tuliokuwa kesi moja, jambazi mmoja ambaye naye kati ya kesi yangu alimpenda Yesu, sasa tufunge. Haya, siku hiyo tu tunataka kufunga, tukapata majibu tofauti. Mwenzangu akapata majibu kwamba kesi yako imeshafutwa na kwamba sasa unaruhusiwa na Mungu urudi kwenu ukahubiri injili kwenu, na kama kuna mto ambao ndio umekufukia au umekugharikisha, umeambiwa ukutapike huo mto, na kama kuna kaburi ambalo umefungiwa limeambiwa lifunguke utoke, na kama kuna pingu ulizofungwa zimeambiwa zikuachie, na kama kesi imeshafutwa.
Mm.
Mimi tofauti, mimi nikapata ujumbe, nikaulizwa maswali. Je, kuna maswali matatu. Haya maswali ukishajibu ndio maisha yako. Nikamwambia okay. Swali la kwanza, unampenda Mungu aliyeumba mbingu na nchi? Nikasema ndio. Akasema hilo umepata. Swali la pili, unampenda Bwana Yesu aliye Mwokozi wa dunia hii? Nikasema ndio. Akasema hilo nayo pia umepata. Swali la tatu, je, Yesu alipokufa siku tatu alienda wapi? Nikasema imeandikwa kuzimu. Kufanya nini? Nikasema hilo nafikiri imeandikwa alikwenda kuwahubiri kule hata waliyekufa huko. Akasema okay. Sasa ya mwisho B yake, je, wewe kama Mungu anakuchukua kukupeleka sehemu ambako ni kuzimu, kawapaweka sehemu hiyo, uende ukawahubiri watu halafu utoke, je, utakubali?
Utaenda.
Nikasema haina wasiwasi, bila shaka kabisa. Akasema basi itakuwa hivi. Sasa mawazo yangu mimi nikajua kwamba labda nitakwenda kuhubiri wachawi, labda nitakwenda kuhubiri labda misukule, maana nasikiaga wapo, labda nitakwenda kuhubiri wale majambazi ndio hao wako kuzimu, si nini ya kidunia, labda gerezani na kadhalika.
Mm.
Ndio nilivyojua kawaida kawaida hivi. Kwa hiyo tulifurahi sana tulipopata ujumbe huo. Mwenzangu kafurahi kwamba naondoka, na mimi nikajua naondoka, lakini nina kazi maalum ya kwenda kuhubiri, nitahubiri kuzimu. Sasa nikafikiri hivyo, bwana we, ghafla sana zikaja summons kwamba tunahitajika mahakamani baada ya siku 14 zijazo, kwamba mahakama kuu inakuja pale Morogoro. Tukafurahi sana, nikaagiza tushonewe suti nzuri kwa sababu tutatoka sasa, tunaondoka, ndio nilivyokuwa nawaza.
Mm.
Lakini pia ikatokea habari nyingine, akaja daktari rafiki yangu. Yeah, akaja daktari rafiki yangu akasema, samahani, sijaja muda mrefu kukuona, lakini nina taarifa nataka uvumilie nikueleze. Nikamwambia taarifa gani? Akasema mke wako amekuja kwangu, amekuja na mwanaume lakini wa Kiarabu, anataka atoe mimba. Je, nitoe au unaonaje?
Nikasema hapana, usitoe, kutoa ni dhambi. Akasema sawa, mimi nitawapa dawa, lakini mimba haitatoka, lakini na wewe unyamaze, usiulize kitu chochote, ukae hivyo hivyo mpaka utakapotoka. Nikasema sawa. Sasa jaribu hilo likanishinda. Alipoondoka yule daktari, nikaanza kufanya process ili mke wangu aje nimuone. Alipokuja nikamkaripia, nikamwambia wewe, nimekuachia maisha mazuri kwa sababu nimekuachia nyumba nzuri, nimekuachia duka, fedha nimekuachia. Kama wewe ndio mke, yani ni kama mama, kwa sababu wewe nimekuamini kwa kila jambo. Inakuwaje ukatembee na Mwarabu ambaye ninamjua, tena umekwenda kupata mimba, hapo sasa unahangaika hangaika, sijui utake kutoa. Akaniambia wewe unasikiliza maneno ya watu. Nikamwambia usikanyage tena hapa, na nikitoka ndo nitadili na wewe, nieleze vizuri. Kwanza fedha zangu, maduka yangu nataka. Basi nilipofika mahakamani nikakuta na mke wangu yule amekuja, nikafikiri kaja kuniona, lakini kumbe alikuwa ni shahidi kwenye upande wa mashtaka. Kwa kweli nilishangaa. Jopo la mawakili ambao niliwaweka nikawaeleza, jamani, wakasema kuna mwanamke hapa, kuna shahidi ambaye huyu fahamia. Nikamwambia huyu mimi ni mke wangu. Wakasema basi tutazungumza mahakamani, asitoe ushahidi. Kainuka nani wakili akazungumza kumwambia jaji kwamba huyu ni mke wa first accused, hakuna haki ya kutoa ushahidi. Akasema tumuulize mwenyewe, lakini kama je, yuko tayari asitoe ushahidi au akasema mimi niko tayari, ninataka kutoa ushahidi dhidi ya mume wako. Yeye ndio. Nilishtuka na kushangaa. Pale kulikuwa na feni, lakini jasho ilikuwa inatoka. Nikaona haya mambo yanakuwaje kweli. Akasimama akaapa, akatoa ushahidi kueleza kuhusu mimi nilikuwa ni mume wake, lakini mimi nilikuwa, akasema nilikuwa na maduka hata na gari, lakini akaambiwa sio tulichokuitia sana hicho, kwani biashara zake zilikuwa za namna gani? Akasema zilikuwa zote mali za wizi tu, ananunua huyu. Jaji akasema wewe unajuaje? Kwa sababu ukwenda kwenye matukio kama haya. Akasema yule aliyouawa rafiki yake Idi, wanakosema na mwindi amekufa huko, yule alikuwa anakuja kabisa na lori limepakia bidhaa usiku, afu anaweka kwenye godown. Huyu hapa alikuwa ananunua huyu, kwa sababu yule hakuwa na maduka sijui yeye alikuwa anapata wapi, ni za wizi tu. Akasema je, ulimuonya labda mume wako kumpa tahadhari kwamba mambo yanaweza kuwa mabaya? Akasema kwa kweli nimeshamuonya, lakini aliniambia kitu kimoja kwamba je, nimekuoa mpelelezi au mke? Fuata utaratibu ulioukuta. Na maneno hayo ni kweli.
Ushamwambia?
Niliwahi kunywa pombe bia, akaniuliza hivi polisi, nikamwambia wewe, hebu fuata utaratibu uliokuta hapa, mimi sikuwa mpelelezi hapa.
Okay.
Sasa yeye kasema
Sasa tufanye hivi, mpaka hapa tulipofikia ambapo mke amekuja kutoa ushahidi na sio ushahidi wa kukutetea, ni ushahidi wa kukukandamiza.
ndio ndio
Basi tuchukue breki kidogo, alafu tukirudi sasa utuambie matokeo ya huo ushahidi ilikuwa nini.
ndio, sawa sawa.
Amen. Amen.
Haya,
Watazamaji wetu tunaomba msisahau kusubscribe, kushare na kulike na kucomment. Kama mlivyoona ushuhuda ni moto moto, una mambo yote. Yaani mimi mwenyewe hapa nilipo bado nashangaa kama alivyoanza mchungaji mwenyewe kuzungumzia mambo ya Nebukadneza. Usiache kuangalia sehemu inayofuata uone mambo yanakuwaje. Tunapenda.
amen, asante, amen.
Amen, amen, amen.